Of the National Assembly. Sabuka ujumbe sasa sisi tumesema si ndio? Kenya hii Mungu wao wenye wanashikwa na Ebola, yeye amesema wakuje Kenya. Huyu jamaa anatupenda kweli? Songo nini? Wafanye nini? Wafanye jambo la mwisho. Sisi kama upinzani tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tutakubaliana na kandidati mmoja peke yake, mmoja ambaye ataenda kupambana na Kasongo, si ndio? Hatutakubali wale ndugu zetu ambao wako walinda mwananchi au akina Sifuna ambao walikataa kwenda kwa broad based government, wakati wanamalizana na biashara yao, kwa maana ODM imeenda kwa serikali, wakimaliza watakuja tukae chini. Tumeelewana na tukubaliane tutoe mtu mmoja ambaye ana na Ruto. Tumeelewana? Na sisi tumesema hata kama Ruto anasema anajua kuiba kura, ile tofauti ambaye itakuwa kati yake na sisi itakuwa kubwa hata akijaribu kuiba hapa Chwele. Chwele tumefika ama hatujafika? Wanaweka Didmus, tukifanya mkutano hapa anapewa pesa anafanya pande ile. Tunaenda Naitiri ambaye ameweka mkutano yake ya ujinga. Wacha tuambie Didmus awache ujinga ama namna gani? Namweza kengi latawe. Wamupita kweli. Wamupita kweli. Sisi hatutaki utoto katika siasa, si ndio watu wetu? Tuko pamoja. Nataka yeye introduce viongozi wengine wote, wageni wote ambao wamekuja, mpaka wajumbe wetu. Tuko na wageni wengi, lakini watu wetu mtatuzuia waradhi, maana tuko na mikutano nne imebaki kule mbele. Ya mwisho itakuwa Kitale. Kwa hivyo hapa tutaongea mambo mingi, si ndio? Kunyala kwa hapa tawe. Mwenye mwese. Mwese. Paka Ruto ulile kakiyeyo. Haya, funga naona, funga funga funga. Chwele funga funga. Sisi tunafukuza mambo mbaya peke yake, si ndio? Mambo mazuri hatufukuzi. Pande hii bwana, funga funga. Funga, mimi nataka dunia uone hata kwa maduka, funga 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 funga. Haya, ufukara, ukabila, njaa, Ebola, Ebola, Wetang'ula, Wetang'ula, Ford Kenya, Ford Kenya, UDA, Kasongo, Kasongo, Bulali fucking kabisa. Nyenye mko sawa? Sasa nafasi tunampatia Mheshimiwa Eugene aite wale principals wengine. Salasya yako wapi? Wapi Salasya? Salasya yako wapi?
Kuja hapa.
Yeye amekuwa ndio mbunge pekee Kakamega Amesimama na wananchi. Apewe mic, apewe mic, apewe mic.
Asante. Haya, Chwele oye! Chwele fire! Mumeona viongozi wetu, mumeona Mheshimiwa Natembeya, mumeona Mheshimiwa Yuni, basi mumeona Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Matiang'i. Hii sasa ndio serikali ambayo inakuja kesho. Hii ndio serikali ambayo inaongea sauti ya Wakenya. Hii ndio sauti, ndio serikali ambayo inaenda kubadilisha maisha ya Wakenya. Mimi nataka niseme hivi, wale jamaa wanatukujia hapa kutuambia mambo ya affordable housing, lakini ile affordable housing ni biashara yao.
Kuna pale ya kusimama.
Zile nyumba zikiisha, wale matajiri wamekuwa pale sera ya mama mboga, hakuna pale sera ya hustler, and that is the government ambayo tuko nayo. Mimi nataka niwaulize, juzi walikuja hapa vijana power, na mimi nikimaliza nataka niwaambie Riggy G ameshafunga mlima kuanzia Kiambu kote kote. Matiang'i amefunga kule Kisii, His Excellency Kalonzo amefunga kule juu. Sasa sisi tumeshamaliza kazi, na mimi nataka niambie tusikuwe kama manabii wa uongo ambao watakuja wakisema one term ila hali they are not with us. Nataka niulize viongozi wote ambao they have the interest of our people to come and join us so that we should not confuse the entire nation that is looking unto us. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante. Kabla hujaleta vigogo wengine, tuko na mheshimiwa ametoka Naivasha, anaitwa Jane Kihara, ana ndege kule Kisumu. Huyu alikuwa kwa NARC, alikuwa na Kibaki, alikuwa na Wamalwa kijana, na bado yeye anashikilia kule Naivasha, Nakuru County, na ametupa kijana mmoja Mluya.